Mwaka 2017 tulianza operation. Maana mwenye kiwanda mzee Mansur Thabit Uwel au Ahmed Uwel, wenyewe ni wenyeji wa Iringa, na tuliamua kutumia jina la Mkwawa kwa maana ya kwamba ushujaa wa chifu wetu Mkwawa ambaye yeye ametokea hapa Iringa, alikuwa mpiganiaji sana kipindi kile cha enzi za utumwa. Tukaamua kutumia jina la Mkwawa kama jina la kumwenzi yeye mwenyewe Chief Mkwawa.
Tunatoa ajira kama ya watu 160 tuliokuwa nao sasa hivi, na hao waliokuwa rasmi, lakini waliokuwa sio rasmi zaidi ya watu 3,000 tuko nao kwenye biashara hii ya maji, na expatriate kama watatu, na tunaendelea, tunashukuru vizuri. Na pia baada ya kuingia biashara hii na kujifunza, tumeagiza tena kiwanda cha pili kupata nguvu, ambayo kiwanda ni bora na kikubwa na kimetoka Ujerumani, ambaye ni hapa tunapoongea sasa hivi kipo kinafungwa, na sio muda mrefu tutaomba support ya kuja viongozi kutufungulia. Itakuwa toa ajira kubwa zaidi. Hichi kiwanda pia kitaanza kufanya kazi ya juice, tutaanza kuleta soda, tutaanza kutengeneza aina zote za maji tofauti tofauti. Kwa nashukuru sana serikali yetu kwa kutusapoti na kutupa uongozi mkubwa wa kiwanda, na mimi mmoja katika watu ambao nimejitolea kusapoti serikali hii ya awamu ya tano, na tunaomba dua kwamba tuendelee kufanya hii kazi na tutafanikisha ambaye jinsi Mheshimiwa Rais ametupa uongozi, na sisi kama wafanyabiashara na mimi kama Mtanzania na mtu wa Iringa, nadhani nitakuwa mtu wa kwanza, na sijachelewa baada ya kutoa maagizo Mheshimiwa, na tutazidi kuendelea kufanya biashara hii.
My name is Asif Ansari and I'm the general manager of Maji Mkwawa. First of all, I would like to the President Abdul Pombe Magufuli, and that is like up to now we have got the support from them, this government, and we are running our business in a very peaceful way, and we are trying to do the best what we can do. Like other countries suffering still because of the corona, and this is the best decision I can ever think about that. So.